Ni kufuata sheria zinasema nini, sheria inasema nini. Refa angejua tu sheria inasema kwamba ukimrudishia kipa kwa mguu kwa kudhamiria haruhusiwi kudaka. Kwa hiyo pale adhabu yake ni nini? Ange moja kwa moja angefuata sheria inasema nini. Unaona? Tumeona pia wamebebwa, Simba haijabebwa au timu nyingine haitobebwa.
Watu wanalalamika kwamba refa kaibeba Simba mpaka anapata goli la jioni kabisa ambayo pengine angemaliza katika muda sahihi ungetosha tu kwamba Simba angetoka bila kufungana na Mashujaa. Kwa kama refa amebeba Simba, unasemaje hiyo?
Wamebebwa Simba.
Lakini vipi kwa upande wa safu ya ushambuliaji? Tunamwona Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao sio wabaya, lakini wanashindwa kupata nafasi ya kutupia mpira kwenye nyavu. Ni kwamba anakamiwa sana au wale ambao wanatakiwa kumtengenezea mipira wameferi, kwa maana wameferi kumtengenezea mipira ambayo inatakiwa ikae kwenye njia kama mshambuliaji wa mwisho.
Kwa hiyo timu imeimarika na imani kabisa, kwa sababu tunaiona msimu uliopita na msimu huu kuna mabadiliko yanaonekana, na imani kwamba yataendelea kuonekana na ushindi utapatikana.
Naam, kama ambavyo mnafahamu katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wakikipiga na Mashujaa. Simba ameibuka na ushindi katika dakika za jioni sana ambazo hata kuku asingeweza kumeza punje ya mchele ikapita kwenye koo, na mwisho wa siku Simba wameondoka na pointi tatu muhimu, lakini dakika za mwisho watu wakajua pengine inaweza ikawa sare. Kuna mambo mengi sana ambayo yametoka katika mchezo ule, lakini kitaalam zaidi ninamtafuta kocha aliyewahi kuifundisha klabu ya Simba, lakini pia ambaye bado historia kubwa itakuendelea kukumbukwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kipindi ambacho wanawatoa kwa maana Zamalek katika ligi ya mabingwa barani Afrika, alikuwa naye ndani ya Simba. Hapa namzungumzia Talib Hilal akiwaondoa kwa maana ya Zamalek, mabingwa wa zamani wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kipindi hicho wakiwa na Agrey Sianga kutoka pale Kenya, na akiwa miongoni mwa watu ambao walisaidiana kuwatoa mabingwa tetezi hao kutoka nchini Misri. Naungana naye moja kwa moja nipate kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ambao ulichezwa jana kati ya Simba na Mashujaa. Kwa upande wake yeye binafsi anasemaje, ameonaje mchezo jinsi ambavyo ulienda katika dimba la Lake Tanganyika? Kama unanisikia hapo Talib Hilal, mchezo ambao umechezwa jana katika dimba la Lake Tanganyika, kwa namna ambavyo umechezwa, wewe uliuonaje? Ni mchezo ulikuwa wa aina gani?
Kwanza salamu alaikum.
Alaikum salam, habari za huko?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu wale Mashujaa nafikiri
Mashujaa.
wao kocha wao nafikiri alipoingia kwa plani yake, nahisi kama aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alijaza viungo wengi kwa kujua kwamba Simba ni wazuri kwa viungo, ana viungo wazuri na uchezaji wao mwingi wanatumilia wachezaji wa viungo. Kwa hiyo akajaribu kubana zile njia ambazo Simba huwa wanatumia. Ndio maana nafikiri ukitizama hata statistic kwa leo, Simba walipata shoot on target nafikiri 3 na off target 2 mechi nzima, unaona. Kwa hiyo ina maana jamaa hawakuwaruhusu Simba wakapata nafasi hata ya kupiga mashuti. Kwa hiyo walijaribu kucheza sana, kuwazuia sana Simba wasipate nafasi ya kupiga mashuti au kufika kwenye eneo lao la hatari. Na wao zama hata kwenda mbele hawakwenda sana, nafikiri walipata shuti 2 tu kama sikosei. Upande mwingine nafikiri Simba wamekosea moja tu kwamba Walitaka zaidi wacheze mpira wa chini kupita katikati, ambapo wale jamaa walikuwa wamejaza watu wengi. Leo hawakupita sana pembeni, wamejaribu hiyo mara moja ndo wakapata kona hizo na kupata goli la ushindi. Umeona? Kwa hiyo nafikiri ingekuwa toka mwanzo wametumia zaidi kupitia pembeni mashambulizi yao, ingekuwa wangeweza kupata ushindi mapema. Kwa hiyo kocha chelewa nafikiri kufanya kubadilisha plan yake au zile substitute alizofanya. Tumeona mafanikio yake hasa alipoingia huyu rasta wetu kutoka KMC nani,
Awesu Awesu.
Awesu Awesu, kwa sababu uzuri wa Awesu Awesu ni yule mchezaji ambaye ana move kwenye space na anakuja sana mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ukitizama alipoingia yeye game ikawa na spidi zaidi kuliko mwanzo alivyoanza. Alafu kitu cha pili nafikiri pia katika umaliziaji leo Simba hawakuwa makini. Kuna chance kipindi cha kwanza walipata kama ile ya Kibu, alafu kipindi cha pili pia Kibu akapata chance nyingine nafikiri na Mutale kama sikosei. Kwa hiyo hawakuwa makini katika ile umaliziaji wa mwisho. Walipata nafasi za kufunga lakini umaliziaji haukuwa mzuri.
Sio kwamba tuwasifie pia Mashujaa kwamba walikuwa na safu bora ya kwa maana ya ulinzi, walikuwa na intercept nyingi sana ambazo ziliwasababisha Simba wakashindwa sasa kuwa na nafasi ya kutupia mpira wavuni, lakini pia bila kusahau golikipa ambaye naye alipangua michomo mingi.
Kwa si ndio nimekuambia kwa pasenti kubwa kocha wao amefanikiwa plani yake ya leo ya kudefend vizuri katikati na kudefend vizuri kwenye backline. Ndio maana nikakwambia Simba wamepata tabu kwa sababu aliblock zile attack, anajua Simba wazuri wanakuja kwa pasi fupi fupi kwa kupitia katikati zile penetration. Kwa hiyo akafunga hizo njia, ndio maana Simba alipata tabu muda mwingi wa mchezo, kwa sababu kila wakifika ile nini area ya mwisho ya ushambuliaji ikawa mabeki wa Mashujaa wanawini mpira. Ndio maana nikasema kocha wao kwa percent kubwa leo system yake au game plan yake alifanikiwa.
Lakini ukiangalia kwa upande wa David Faru, kwa maana ya kocha wa Simba Fadlu Davids, kwa namna ambavyo anapanga kikosi chake, Fadlu inaonekana kama anashindwa kuwaamini wachezaji kuwa na kikosi cha kwanza. Mara leo kamwanzisha huyu kama first 11, anapangua wachezaji zaidi ya watano, kiasi cha kwamba unaweza ukaona sasa anakosa muundo na wachezaji ambao wanakuwa na mwendelezo wa kumpa ile quality ya pamoja.
Sio kwamba hana hiyo, yeye nafikiri anachagua wachezaji according na opponents wake. Kwa hiyo anatizama timu ya pili anacheza vipi na uwezo wa wachezaji wake aliokuwa nao, sababu uwezo, kila mchezaji ana uwezo tofauti. Nafikiri ndio maana anajaribu kumchezesha mchezaji according na opponents na plan ya game yake aliyoipanga. Lakini nafikiri sometimes anafeli, sometimes anapasi. Unaona? Sababu unapofanya plan kama hizo, saa nyingine game plan yako inakuwa hufanikiwi, kwa hiyo unapata tabu, lakini ukifanikiwa inakuwa rahisi zaidi. Unaona? Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba ana kikosi kwamba hata akiamua kufanya substitute, mabadiliko ya uchezaji yanaonekana kwenye timu kama tulivyoona leo.
Ndio.
Yeah.
Lakini vipi kwa upande wa safu ya ushambuliaji? Tunamwona Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao sio wabaya, lakini wanashindwa kupata nafasi ya kutupia mpira kwenye nyavu. Ni kwamba anakamiwa sana au wale ambao wanatakiwa kumtengenezea mipira wameferi, kwa maana wameferi kumtengenezea mipira ambayo inatakiwa ikae kwenye njia kama mshambuliaji wa mwisho.
Nafikiri anatakiwa tu ajaribu kutulia zaidi kwenye mbele ya goli, na kama tulivyosema siku za mwanzo anaonekana ni mfungaji mzuri na anahitajia tu more confidence na mipira mingi apate kutoka kwa wachezaji wa kumchezesha. Na washambuliaji wengine kama tulivyoona nani Mukwala aliofunga goli la leo.
Steven Mukwala Dese.
Yeye Mukwala, yeye nguvu zake zipo kwenye mipira ya juu, kwa hiyo lazima wachezaji wenzake wajue namna ya kumchezesha kwamba anahitajia sana cross zije nyingi ili atumie uwezo wake na urefu wake. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima wachezaji wajuane kwa striker huyu ni type gani, ana mzuri wa mipira ya vichwa au mzuri wa hii mipira ya chini. Lakini na imani kwamba wataweza kuwa nini, watajuana vizuri na wafungaji watapata confidence, wataanza kufunga vizuri.
Kwa hiyo mpaka dakika hii kocha, unaweza ukasema kwamba bado wachezaji wa Simba bado hawajasomana mikimbio, hawajasomana tabia na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kitu ambacho ni kitu muhimu sana kutengeneza combination ya wachezaji.
So kama hawajasomana, lakini nafikiri wanaanza kuelekea, kwa sababu kama unavyosema kwamba kila mara timu inabadilika, kwa hiyo inabadilika kutokana na zile system za kocha anazozipanga au formation yake. Lakini na imani kwamba kwa siku zinavyokwenda watakuwa wameshazoeana zaidi. Lakini pia ukumbuke kwamba timu yote inacheza na Simba wanajaribu sana kucheza na mabeki si chini ya 5 mpaka 6. Unaona, kwa hiyo timu ikiwa inacheza na Simba wana defend kama wachezaji 8 kwenye defending zone yao. Kwa hiyo pia inaleta ugumu kwa striker ambaye anacheza katikati. Utaweza kukuta yeye peke yake anakuwa na mabeki watatu. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hapo unakuta ugumu unakuwepo.
Lakini pia kwa upande wa Simba wanakuwa na idadi kubwa ya washambuliaji mbele ambao pengine kutokana na wingi ambao wanakuwa nao wale mabeki na viungo ambao ni ukabaji wanakuwa katika eneo lao, kwa maana wanakuwa overloaded. Lakini upande wa Simba pia wanakuwa na washambuliaji ambao nao wanakuwa overloaded eneo hilo. Hatuwezi kusema ni ubunifu tu wa washambuliaji ambao waweza kutengeneza mfumo wa kufungua ngome ya wapinzani ili kuweza kuingia na kutafuta namna ya kupiga mashuti kuelekea katika lango la timu pinzani. Huoni kama pengine ni tatizo hilo, ubunifu wa wachezaji kuzifungua zile ngome kwa namna fulani? Inawezekana kocha anashindwa pia kuwasaidia wachezaji hawa.
Kocha anakuwa kisha plani, basi ni wachezaji, kwa sababu sio kila anachokuambia kocha utakifanya utakikuta kwenye game. Kuna vitu vingine ambavyo wewe kama mchezaji unatakiwa utumie akili yako na uwezo wako kuibadilisha game, unaona? Kwa hiyo sisi makocha tunakupa tu plani, lakini pasenti kubwa mle ndani pia akili yako wewe mchezaji na uwezo wako binafsi unahitajika sana kwenye michezo. Kwa hiyo nategemea kwamba sio kama hawapati chance, chances zinapatikana, isipokuwa tu wajaribu kuzidisha ule umakini wa kumalizia ile pasi ya mwisho kwenye goli, kwa sababu ukitizama saa nyingine wanapata chansi 4-5, lakini umaliziaji unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo ni mchezaji binafsi tu kuwa na confidence mbele ya goli na kuwa nasema nini ile, kuwa makini katika umaliziaji.
Lakini kocha, kuna wakati ambapo tunazungumzia timu kubwa zinapocheza na timu ndogo. Timu ndogo zinakuwa pia na nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu timu kubwa zinakuwa zinapeleka sana mashambulizi kwenye hizo timu ndogo, kiasi cha kwamba inaacha zile space ambazo kama timu ndogo zingekuwa na uwezo wa kushambulia kwa mipango, kwa mfumo wa kwa counter attack, kuzihesabu zile space ambazo timu kubwa zinakuwa zinaziacha, pengine hata Mashujaa pia wangeweza kupata hata goli kwa Simba. Hujaona madhaifu kwa Simba kuacha space ambazo wangezitumia Mashujaa kupata hata goli?
Hiyo kweli, kwa sababu timu ya pili wanakuwa wana defend kwenye zone yao, kwa hiyo na nyinyi inabidi mwaforce muattack muende kwenye zone yao, mnaacha space kubwa nyuma kwenye defensive zone yenu. Kwa hiyo timu zingine tu wanakuwa labda hawana ule uzoefu au ujanja wa kucheza counter attack, na always ukitizama siku za nyuma Simba walikuwa wanapata tabu sana kwenye counter attack, wakicheza na timu ambayo ni wazuri kwa counter attack. Kwa hiyo inabidi sometimes urisk, kwa sababu unapocheza na timu ambayo ina defend na watu wengi, lazima uende ukawa press, ukawape pressure zaidi kwenye area yao. Ukicheza kwenye zone yako, maana wale unawapa unafuu zaidi na wao ndio wanavyotaka, usende kuwa pressure kwenye area yao. Lakini sasa inabidi lazima muende mwapige pressure kwenye area yao, matokeo yake mnafungua kwenye defensive zone yenu, unaona, au half yenu. Kwa hiyo ukipata timu wazuri kwa counter attack lazima inakuwa na matatizo, na tumeona kuna baadhi ya magoli Simba waliwahi kufungwa kwa njia kama hizo.
Wakati tukizungumzia counter attack, zile ambazo space ambazo timu ambayo inashambulia inakuwa inaacha na timu pinzani inatumia nafasi hizo kwenda kupeleka mashambulizi. Vipi kwenye counter pressing ya Simba pale ambapo anaenda kushambulia? Umeona jinsi wana madhaifu au wana ubora wa kurudisha mpira kwenye counter press, kwa maana kurudisha kwenye umiliki wao Simba, au madhaifu? Maanake kipindi cha nyuma tuliona walikuwa na madhaifu katika engo hiyo, kwa sasa hivi ikoje?
Ukitizama wakianza first half wanafanya vizuri sana, wanajaribu kupress na kuumiliki mpira, wakiupoteza tu wana press kwenye area ambayo mpira umepotea na wana win. Hii nimetizama mechi nyingi wanaifanya vizuri kwenye first half. Ukija kwenye second half always inakuwa kama wamesahau kidogo au wanakuwa wanachelewa. Kwa hiyo nafikiri kama wanaamua kucheza mchezo huo inabidi dakika zote uwe mzuri kwa kufanya hiyo pressing. Kwa hiyo inabidi wa improve nafikiri kwenye jambo hili. Lakini ukitizama always first half wanakuwa na press opponent vizuri sana wakiluzi mpira.
Na vipi mwalimu Talibu Hilali, tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo unaiona Simba inaongezeka ubora katika uchezaji wake au iko katika level ile ile ambayo tumeizoea katika kipindi kirefu, Simba inacheza vile vile au inaboreka zaidi?
Simba imeboreka compare na siku za nyuma, inazidi kuimarika siku kwa siku, kwa sababu tatizo moja labda niliweke wazi kwamba watu wanafikiria mtu ukifunga goli 4 au 5 ndio una timu nzuri. Unaona? Unaimarika, lakini pia ukumbuke kuwa unamheshimu na mpinzani wako naye pia labda anaimarika. Kwa hiyo usitegemee kwamba ushindi wa magoli 4-5 kila mechi utaipata, hapana. Unaona, muhimu kitu kinachohitajika ni point 3, ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo timu zote sasa hivi zinapocheza na Simba au Yanga au Azam, unaona zinavokamia. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa hizi timu kupata magoli mengi, kwa sababu na wale wenzenu wanakuwa wamejiandaa wanakuja wamejiandaa vizuri zaidi kwa wakabili. Kwa hiyo timu imeimarika na imani kabisa, kwa sababu tunaiona msimu uliopita na msimu huu kuna mabadiliko yanaonekana, na imani kwamba yataendelea kuonekana na ushindi utapatikana.
Na kawaida mchezaji anapokuwa ametoka katika ukame wa kuto kufunga magoli kwa muda mrefu sana, anapokuja kufunga goli kama ambavyo Steven Desse Mukwala kaweza kufunga, inaweza kumrudisha mchezaji kwa aina gani kuwa mchezaji bora tofauti na inavyokuwa kipindi ambacho hafungi?
Inampa confidence kwa sababu kama leo kafunga goli muhimu sana kwenye mechi ya leo, unaona. Kwa hiyo yeye peke yake ile imemuongezea confidence yake na inamuongezea zaidi kama ile moral zaidi kwamba next game atajitahidi pia afunge, unaona, ili kuwadhihirishia watu kwamba yeye ni striker mzuri na ni mfungaji. Kwa hiyo Muda wa nyuma kama hajafunga, leo kafunga, ni nzuri kwake kwamba inampa confidence kwa ajili ya mechi zinazokuja.
Kocha, lakini pia kwa kumalizia tuzungumze kuhusiana na jinsi ambavyo Omar Mdoe, kocha wa, kwa maana ya refa wa mchezo husika, alivyochezesha. Kwa upande wako umeona ni kocha wa aina gani na matukio ambayo ameyafanya? Nikianza na swali la kwanza, mchezaji kwa maana ya beki anapomrudishia golikipa mpira kwa njia ya mguu, nini ambacho kinatakiwa kitokee kwa uzoefu wako kama kocha?
Ni kufuata sheria zinasema nini. Sheria inasema nini? Refa angejua tu sheria inasema kwamba ukimrudishia kipa kwa mguu kwa kudhamiria haruhusiwi kudaka. Kwa hiyo pale adhabu yake ni nini? Ange moja kwa moja angefuata sheria inasema nini. Umeona? Tumeona pia, sijui nafikiri labda utaka kuniuliza swali la pili, aliposukumana na mchezaji pale, yeye kama refa sheria iko wazi, kwa sababu angempa hata red card au yellow card, lakini sidhani kama alitoa kadi yote.
Ndio.
Kwa hiyo pale ni madhaifu ya referee. Na ukitizama leo,
Sawa, kwa hiyo ndio.
nilikuwa natizama statistic, kuna faulo karibu 18 kwa Simba na 14 au 16 kwa Mashujaa, lakini ukitizama kwenye kadi katoa kadi moja tu.
Ndio.
Okay, inawezekana faulo nyingi hazikuwa zile faulo za mtu kupewa kadi, lakini kuna faulo tumeziona toka mwanzo kwamba mchezaji alikuwa apewe yellow card. Umeona? Kwa hiyo yeye labda alitaka kuicontrol game asichezeshe kwa kadi nyingi, lakini kuna faulo zingine alifail kwamba hakutoa kadi. Tukikompea na mechi kama ya jana Yanga na Singida, wenyewe mmeona ilikuwa tough match, physical match, lakini refa kadi nyingi zilitoka kipindi cha kwanza. Kwa hiyo na leo pia refa alitakiwa kwamba kadi inayostahili rafu na ambayo mchezaji kacheza anastahili kupewa kadi basi apewe, wa Simba au wa Mashujaa.
Kwa hiyo unaweza ukasema refa ameboronga vibaya sana katika mchezo huo.
Sio kuboronga vibaya, lakini kwenye maamuzi mengine hayo, kwa mfano ya kutoa kadi, nafikiri kuna wachezaji faulo zingine walistahili kupewa kadi hawakupewa. Umeona?
Kwenye
Ingawa tuwezi kusema kwamba aliboronga, sababu mimi sio sijui sheria zao kanuni zao marefa wao wanakuwa wanafundishwa vipi, lakini nazungumzia tu kwamba kuna incidents zingine ilikuwa decision tofauti na alivyokuwa anatoa.
ndio. Na kuongeza kwa muda ambao umeongezwa, inaonekana kama refa mpaka muda umepita kalazimisha kuongeza sekunde kadhaa ambazo mpaka Simba kwenda kupata goli. Watu wanalalamika kwamba refa kaibeba Simba mpaka anapata goli la jioni kabisa, ambayo pengine angemaliza katika muda sahihi ungetosha tu kwamba Simba angetoka bila kufungana na Mashujaa. Kwa kama refa amebeba Simba, unaisemaje hiyo?
Hakubeba Simba kwa sababu dakika zilizoongezwa ni za timu zote mbili, sio kwamba dakika zile ni za Simba peke yake. Hiyo moja. Kitu cha pili, watu lazima waitizame ile mechi, mara ngapi wachezaji walikuwa wanaanguka, dokta anaingia ndani kuwatibu. Unaona, zile zote zinakuwa counted. Alafu kwenye extra time, hata hivyo hizo dakika 6 nafikiri ilikuwa mafurudhi ziwe zaidi. Kwenye dakika ya 5 extra time, goalkeeper wa Mashujaa ali act kama kaumia, ikabidi dokta aingie ndani. Okay, kwa hiyo refa pale ana count zile dakika. Kwa hiyo watu wasitegemee kwamba wamebebwa, Simba haijabebwa au timu nyingine haitobebwa, kwa sababu tunaona hata kwenye ligi za Europe, ligi bora duniani, zinakwenda mpaka dakika 10 extra time. Kwa sababu gani? Refa anasimamisha mpira pale inapohitajika kusimamishwa. Kwa hiyo kama incident ya leo pale kabla ya goli, umefahamu, kabla ile kona ya mwanzo, alafu kona ya pili ndio ikazaa goli. Kabla ya kona ya mwanzo kwenye dakika ya 5 hivi ya extra time, goalkeeper wa Mashujaa alianguka aka act kama kaumia. Umeona pale, nafikiri zaidi ya dakika 1 ilitumika ili atibiwe, alafu ndo Simba wakapata kona ya kwanza, ya pili wakafunga goli.
Kwa hiyo kwa suala la time za kunyongeza, refa hakuibeba Simba.
Na kwa kumalizia, nitakuomba tu kocha, nitakusumbua kwa kesho, unisaidie wachezaji ambao umewaona ndani ya Simba wana ubora wa kuendelea kubakia Simba mpaka dakika hii, tokea usajili umefanyika mpaka dakika hii, kwa kiwango ambacho unaweza kusema huyu akubakia na huyu anatakiwa aondoke, na ni wangapi katika Simba ambao quality yao wameithibitisha kwamba wanastahili kuendelea kuitumikia Simba au wafunguliwe milango waje wengine ambao wana uwezo zaidi. Hiyo nitakusumbua kesho, na leo tumalizie hapa.
Asante sana, hamna wasiwasi inshallah.
Nikushukuru sana. Kama una chochote cha kumalizia.
Ni watu kuridhika na matokeo, watu kuridhika na matokeo. Point 3 nje away ni kitu muhimu, hicho ni kitu cha kushukuru. Na kama naona makocha wote wanalalamika kuhusu viwanja, kwa hiyo viwanja lazima tukubali hali yetu ya nchi yetu. Hata wewe kocha wa nje akija akilalamika, hiyo ndo hali ya nchi yetu. Kwa hiyo ukiwa mwanajeshi unaenda kupigana vita popote pale, baharini, kwenye nchi kavu, lazima ujitayarishe. Kwa hiyo tusiweke sababu. Makocha wengi naona sasa hivi wanazungumzia kiwanja kiwanja. Wewe unajua unaenda kucheza away, uwanja uko type gani, lazima ufanye mfumo wako kutokana na ule uwanja ambao unaenda kucheza, sababu hata ukilalamika ule uwanja kwa siku moja mbili hauwezi kubadilishwa ukawa kama Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiyo ni hali ya nchi yetu, tunajua miaka na miaka, kwa viwanja vingi vya mikoani havipo katika hali nzuri. Kwa hiyo itakavyokuwa lazima tukubali situation hiyo.
Asante kocha, na kushukuru sana, na kesho naamini utawasaidia watu wengi ambao wanajiuliza timu hii Simba imebalance au kuna baadhi ya watu ambao hawastahili kuendelea kuichezea Simba kutoka na ukubwa wake na malengo yake makubwa. Sasa wanatakiwa wapishe waje wengine. Nitajua tutapata kitu kizuri kutoka kwako.
Hamna wasiwasi inshallah.
Asante sana kocha.
Asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na kocha Talib Hilal kutoka Oman ambaye ashawahi kuichezea Simba, ashawahi kuwa kocha wa Simba na bado ni shabiki kindakindaki wa Simba, na kila gemu ya Simba huwa anafuatilia na anaangalia kila kitu ambacho anaweza kukutolea ufafanuzi. Na hapa tumetoka kuzungumza kuhusiana na Simba. Kesho na wakati mwingine tutapata nafasi pia ya kujadili kuhusiana na kile kitu au uwezo wa wachezaji ulivyo sasa hivi, kwa sababu ni michezo mingi imeshapita. Nani ambaye anatakiwa ipishe Simba au Simba iachane naye kwa jinsi ambavyo wanavyocheza, atakuja kutuambia. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media, lakini umekuwa sehemu ya ku comment, ku like, lakini pia nikwambie subscribe kama huja subscribe channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata uchambuzi wenye kina. Mimi naitwa Lugano Israel.